Kwenye siasa leo tunataka tumwangalie huyu mwenyekiti wa chama cha CUF CAF ambaye wote tunamjua. Huyu ni Lipumba ambaye leo ametoka na kutoa shutuma kubwa sana, ambapo yeye anaona kwamba maridhiano ya vyama vya upinzani yamekuwa yakileta madhara na kuwajeruhi sana wao kama CUF. Sasa ukiangalia miaka mingi sana kwenye kugombea urais au kwenye kuingia kwenye uchaguzi, hivi vyama vya siasa vimekuwa vikiungana na ndio maana vikatengeneza hata jina Ukawa. Lakini Lipumba yeye ana mawazo yake au ana uono wake tofauti na hicho ambacho kilifanyika miaka ya nyuma, na amekuja na hili. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuwa maridhiano ndani ya vyama vya upinzani yamekuwa yakileta madhara na majeruhi au na kujeruhi na kwamba wamejifunza kutokana na yaliyotokea kipindi cha nyuma. Akizungumza na wanahabari, Lipumba amesema kuwa kuna watu wanaotafuta madaraka kwa maslahi binafsi badala ya kujenga demokrasia ya kweli. Amesema kuwa mwaka 2020 alikumbana na hali ya kushangaza ambapo alijitokeza kugombea urais, lakini alikumbana na pingamizi la dakika za mwisho kutoka kwa Tundu Lissu, jambo ambalo alidai lilikuwa kinyume na misingi ya demokrasia. Lipumba amesema kuwa ingawa alikamilisha taratibu zote za kisheria, alikumbana na kikwazo cha kisiasa kilichotokana na mpinzani mwenzake ambaye alikuwa mgombea urais wakati huo kupitia Chadema, Tundu Lissu. Sasa ukishajua kwamba umegongwa, umeumizwa, lazima uwe na tahadhari. Kuna watu ambao wanatafuta madaraka sio kujenga demokrasia. Wapo kama Trump, kwamba ukishaingia basi uanze kuwashughulisha au kuwashughulikia wote. Lazima tuwe macho katika hili kwa sababu tushagongwa gongwa sana, alisema Lipumba. Profesa Lipumba ameongeza kuwa katika historia ya siasa za upinzani, vyama vimekuwa vikishirikiana kwa makubaliano ya muda mfupi, lakini mara nyingi hayo yamevurugwa kutokana na kutokuwa na umoja wa kweli. Akirejelea uchaguzi wa 2014, alikumbusha jinsi baadhi ya vyama vilivyokuwa vikitumia udhaifu wa vyama vingine kujinufaisha. Amesisitiza kuwa ili kuhakikisha demokrasia inakuwa nchini, vyama vya upinzani vinapaswa kuwa na maridhiano ya kweli na ya kudumu badala ya kuingiza maslahi binafsi katika vikao vyao. Mifumo isiyo huru tulikubaliana kabisa, sasa mnafanyeje pasina kuwa na maridhiano? Sasa ukiwa unahitaji unatoa wito kwamba tufanye maridhiano, tufanye mazungumzo, tukae katika kikao cha pamoja. Sasa ikiwa ndo wito wako huo, ukaweka tu kama hatukai kwenye kikao cha pamoja, hili na hili pamoja, moja kwa moja unaonekana kwamba hauhitaji kuwa na maridhiano. Katika masuala ya kidiplomasia, inabidi nondo zako zingine uziweke akiba. Kama utakwenda na kauli mbiu kwamba tutaicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa, basi hivyo msitoe mapema, iweke akiba. Lakini pia uwanda umesikitisha, amesisitiza Lipumba. Sasa yeye Lipumba anaonekana kabisa ni kama yupo against na kile ambacho Chadema na ACT ni kama walikuwa wamekiona kwamba huu uchaguzi wanaonelea kama itawezekana basi waungane tena ili waweze kupambana na chama tawala kwa maana ya CCM. Lakini yeye anaonelea kama kwa hiki ambacho kinaendelea ni kama kumnufaisha mmoja tu, kumnufaisha mmoja, ambapo ukiangalia ukirudi nyuma kienzi za Ukawa, pia amezungumzia hayo kwamba yeye alikuwa ana mpango wa kugombea urais, lakini unfortunately dakika za mwisho ikaonekana kama hafai, ikabidi Tundu Lissu aingilie kati kwamba achomolewe mwamba. Lakini hivyo ni vitu ambavyo pia yeye mwenyewe vimemshangaza na kuona kwamba ni kama vile au hii miungano ambayo inatokea kati yao wao labda na vyama vingine vya upinzani ili kushindana na chama tawala ni kama vinawanufaisha wachache tu, sio wote. Sasa yeye ameonelea kwamba kwa sasa hivi itabidi asimame yeye kama yeye na chama chake cha CUF au CUF kwa ajili ya kupambania nafasi kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mapema mwezi wa 10 mwaka huu. Wakati hayo yakiendelea kwa Tundu Lissu, kwa Ibrahim Lipumba, pia Tundu Lissu naye ameendelea kupambana na serikali huku akidai kwamba serikali imekataa mapendekezo ya tume yake. Tundu Lissu yeye anaanza kwa kusema tume tatu tofauti zilizoundwa na marais wa CCM ikiwemo tume maarufu ya Jaji Joseph Warioba ambazo zimezungumzia mabadiliko katika mfumo wa uchaguzi, lakini mpaka leo bado tunazungumzia hilo kwa sababu serikali imekataa kufanya mabadiliko yaliyopendekezwa na tume walizoziunda wao wenyewe. Sasa yeye Tundu Lissu ameendelea kupambana na serikali, yeye ameendelea kupambania mabadiliko ya tume ya uchaguzi kwa sababu yeye anahisi huko ndo kunako wa kuhamisha wapinzani. Yaani anaona kabisa tume ya uchaguzi ikibadilika basi CCM wanaweza wakaangushwa vibaya sana, na ndio maana ukiangalia yeye mara nyingi sana amekuwa akipambana na tume ya uchaguzi tu, na ndio maana pia akaja na kauli mbiu ambayo yeye amesema ni kauli mbiu ya chama kizima ya no reform, no reforms no election, kwa maana ya hakuna mabadiliko basi hapatakuwa na uchaguzi. Lakini pia Tundu Lissu alilitolea ufafanuzi hilo kwamba si kwamba eti wao labda hawatafanya huo uchaguzi. Hapana, rahasha, uchaguzi watafanya, lakini hawatajitoa kwenye uchaguzi, lakini huo uchaguzi utasimamishwa, kwa maana ya wao watatoa taarifa kwa Umoja wa Kimataifa kwamba uchaguzi una viashiria vya rushwa au kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea sio mapendekezo ya uchaguzi ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo uchaguzi utasimama, lakini wao si kwamba watajitoa kwenye mbio za kugombea nafasi zote ambazo zitakuwepo kipindi hicho cha uchaguzi. Sasa hatujajua ni kipi ambacho yeye anaonelea au ni mipango gani ambayo yeye anaipanga juu ya huu uchaguzi ambao utaenda kufanyika mwezi wa 10 mapema mwaka huu.